Aya, naomba basi, asante sana mheshimiwa. Naomba tuketi kwa sekunde kidogo tu tupate mwelekeo tafadhali. Asante waziri wetu Joho. Na waziri wetu umezungumza kweli, maana mpaka wengi walikuwa wakijiuliza huyu ndiye Joho kweli? Anatema madini kweli? Tumuongeze makofi jamani. Na naomba tumpatie makofi ya waziri ile ya 1 2 3 1 2 1. Haya, pasha pasha mikono, chemsha kidogo. Chemsha chemsha chemsha. Haya, twende. Asanteni sana. Maana wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Na tuna imani kwamba Mheshimiwa Waziri utarejea karibuni kutufungulia kiwanda chetu kile cha granite. Manake tuna imani kwamba kitafanikiwa chini ya uongozi wako inshallah. Bila kutia wala kutoa lolote kwa walosema wageni wetu wa heshima. Na asante sana Mheshimiwa Gavana kutuletea waziri wetu, manake Vihiga itazidi kung'aa chini ya mwavuli wake. Naomba sote kwa heshima na taadhima tusimame kwa wimbo wa taifa. Kwa hivyo basi ni shukran za dhati kutoka kwa Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Kitaifa ya Masuala ya Madini na Uvuvi ama Uchumi wa Baharini kwa kuweza kufanikisha siku hii, maana muda si mrefu basi tutampokea mgeni wetu ambaye ni Waziri wa Madini na Matumizi ya Rasilimali za Baharini kwa minajili ya kufaidi taifa letu la Kenya. Na leo hii basi patatiwa sahihi ya mkataba wa makubaliano, baina ya serikali ya kaunti ya Vihiga na Wizara ya Kitaifa ya Masuala ya Uchumi wa Baharini. Kwa hivyo tayari namuona waziri wetu ameshawasili, Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Namna ilivyoitifaki ni kwamba ataweza kuzuru afisi ya kamishna wa kaunti wa Vihiga, kisha baadaye ataweza kupokelewa upande huu kuliko makao makuu ya serikali ya kaunti ya Vihiga na mwenyeji wake Mheshimiwa gavana wetu Daktari Wilber Ottichilo, ili mradi tuweze kuanza rasmi hafla yetu ya siku ya leo. Kwa hivyo naomba basi atakapopokelewa tutakaa standby, tutakaa gangari ili shughuli hii, maana nikitupa macho angani naona mawingu tayari yameanza kutanda, ishara tosha kwamba huenda leo ikanyea mapema. Asanteni sana maafisa wakuu wa serikali ya kaunti ya Vihiga ambao tayari wamejitokeza, ambao tayari wapo tayari kumpokea mgeni wetu wa heshima, wakiongozwa na naibu katibu wa kaunti ya Vihiga Bwana Vincent Chanzu. Pia tunao mawaziri ambao nimewaona wakiwa hapa, waziri wa mazingira na masuala ya mabadiliko ya hali ya anga almaarufu tabia nchi Bwana Onzere Mulongo. Pia nimemwona waziri wa kilimo na uvuvi Mheshimiwa Nicholas Kitungulu pia nimemwona hapa akiwa na katibu wake mkuu katika idara yake Daktari Betty Mulianga nimeona hapa. Kwa hivyo basi tutakaa standby, manake najua Mheshimiwa Waziri Joho akishatia sahihi kule katika kitabu cha wageni kule, basi atakuwa anakuja upande huu. Wa idara ya masuala ya uvuvi Bwana Munala yuko hapa nasi, maana haya ni mambo yake, haya mambo ya uvuvi haya. Maana ufadhili huu utapiga jeki uvuvi, tasnia ya uvuvi katika kaunti ya Vihiga, ambapo wakulima ama wafuga samaki, kunradhi, wafuga samaki wataweza kupokea chakula cha samaki, wale samaki wadogo wa kuweza kuwafuga, pamoja na zile neti za kuzuia samaki wale kuweza kuathiriwa na masuala ya tabia nchi. Na wakulima wote katika kaunti ya Vihiga wamehimizwa kujiunga katika makundi mbalimbali ili wafaidi kutokana na mradi huu wa NORAD ambao unalenga kupiga jeki masuala ya uvuvi katika kaunti ya Vihiga. Kumbuka Vihiga imepiga hatua, manake tayari tuna kituo cha uvuvi kule Luanda cha Mwitoko. Kimeanzishwa miaka kama mitatu iliyopita, si mitatu, kama mitano iliyopita, na tayari kimewafaa wakulima wengi sana katika kaunti yetu ya Vihiga, maana kinatoa mafunzo, kinazalisha wale samaki wadogo kuweza kuwauza. Na hata mkurugenzi wa uvuvi nikimhoji miaka miwili iliyopita alikuwa akisema kwamba hata kaunti nyingine kutoka hata kule Murang'a wapi wanakuja kuweza kununua wale samaki wadogo wa kuweza kuwafuga katika kaunti yetu ya Vihiga. Kwa hivyo hii ni ishara tosha kwamba shughuli ya leo, mkataba wa leo utakaotiwa baina ya Wizara ya Madini na Uchumi wa Baharini na kaunti ya Vihiga, basi utakuwa manufaa makubwa, na pamoja na ufadhili huu wa NORAD utapiga jeki masuala si tu ya uvuvi bali ya kilimo katika kaunti yetu ya Vihiga.
You reap what you sow. And every single day I watch the youth them grow. But a healthy tree can only grow with love and attention. To attention. Be careful of the words that come from your mouth.
Nilikuwa na tupa jicho katika saa yangu hii ya simu, hebu nilinganishe na saa yangu hii. Wajua kitambo ilikuwa akraba, lakini siku hizi ni tarakimu. Tuangalia saa ngapi. Haya basi, lango karibu lafunguliwa kuweza kumkaribisha waziri wetu, na dakika si nyingi, muda si mrefu basi atakuwa anajumuika nasi papa hapa. Na mbali na hata mradi huu wa NORAD kuweza kuja katika kaunti yetu ya Vihiga, pia pamekuwepo na miradi mingine ambayo imewafaa wakulima wetu katika kaunti yetu hii ya Vihiga. Palikuwepo na ule mradi wa NARIGP, na sasa hivi tuna ule mradi wa NAVCDP ambao unawafaa wakulima mbalimbali, wakulima wanaojiunga na mashirika mbalimbali. Kwa hivyo hii ni siku kubwa si tu kwa wafugaji wa samaki, bali pia wale wakulima ambao wana ari ya kujitosa katika tasnia mbalimbali za ukulima. Na shukrani za dhati zinamwendea Mheshimiwa Gavana wa Vihiga Daktari Wilber Ottichilo, manake kutokana na ule mhalaka wake mwema baina ya mashirika mbalimbali, baina ya wataalamu mbalimbali, ndipo basi kaunti ya Vihiga imepiga hatua teule na mwafaka katika masuala ya kilimo. Na pale langoni basi tutawaelekeza wote wenye nia kuweza kuegesha magari humu ndani, basi watatupatia muda ili waje tu baada ya hafla ya siku ya leo. Naam, kwa kumbusheni tu kwamba basi Ahmad Lijodi ambaye ni imam mkuu katika lile shirika la Uislamu nchini NAMLEF, utakaa standby, maana yake utatufungulia kwa mkutano ukiwa na mwenzako ambaye ni mwenzetu, mkurugenzi wa matibabu ya mifugo Darlington Kadenge. Mtakaa standby kabisa, manake tu wageni wetu wa heshima, mgeni wetu wa heshima atakapoingia katika afisi ya Mheshimiwa Gavana, wakishasemezana, wakishuka tu hivi, basi mtaweza kutufungulia mkutano wa leo kwa maombi.